Osoro Patrick ni baba mzazi wa Israel Patrick Mwenda. Israel ni mtoto wangu wa tatu kati ya watoto wangu nilionao. Wote ni wacheza mpira, lakini Israel amejipambanua kuwa mcheza mpira bora zaidi ya wengine kwenye familia. Nimekuja na mimi kujumuika na wanamwanza wengine kwenye hii siku ya Alliance Day kwa sababu ninajua namna gani marehemu Mzee Bwire kupitia kwa shule yake Alliance na kituo chake cha Academy, ninajua ni kwa kiasi kikubwa na kwa kiasi gani amebadilisha maisha ya familia yangu. Israel alikuwa anasoma Magu, lakini Alliance walivyotangaza kwamba wanafanya scouting, tulikuja naye, lakini bahati mbaya siku tuliyokuja walifunga scouting siku moja kabla, kwa hivyo tulikuwa tumechelewa. Kwa hivyo tukarudi nyumbani kwa majonzi kwamba hakupata fursa yeye kuonekana, lakini mchezo ukaja ule wa shule za msingi UMITASHUMTA. Kwa hivyo akaanza Magu kule, akachukuliwa timu ya mkoa, akaja Mwanza Butimba, akachukuliwa timu ya kanda, wakaenda Bunda, na akachukuliwa tena timu ya kanda hiyo, wakaenda Dar es Salaam kwenda kucheza kitaifa, na bahati nzuri wakachukua ubingwa, na wamechukua ubingwa mfululizo karibu mara tatu, mpaka maamuzi mengine ikabidi yabadilike kwamba kwa nini wao tu. Sasa huko wakiwa Bagamoyo ndipo scouters wa Alliance wakamuona, na walivyokuja wakanipigia simu wakasema, bwana, huyu kijana tunataka tumtoe. Kwa wakati ule alikuwa darasa la saba kwenye hizi shule za serikali. Sasa ikabidi mimi kama mzazi nije, kwa sababu nilikuwa nataka nimsaidie katika skills zake za mpira, ikabidi nije. Nilipozungumza na mzee Bwire anasema walivyomfanyia testi, kwa sababu ile shule yenyewe ni ya Kiingereza, wakaona anastahili kuanzia darasa la 4. Sasa imagine nilivyotoa maamuzi magumu kutoka darasa la 7 kwenda la 4. Kimsingi nilikubali kwa sababu aliniahidi kwamba atasoma bure na atajengewa skills zile alizonazo pia bure. Kwa hivyo mimi nikatakiwa tu kuchangia kidogo kununua vifaa vya michezo labda na neti, lakini school fees ikawa bure. Kwa hivyo ameanza darasa la 4, akaenda la 5, akaenda la 6, akaenda la 7, akaingia form 1 mpaka akamaliza form 4. Sasa amemaliza form 4 akachukuliwa akaingia kwenye timu ya Alliance ambayo ndio wao waliipandisha kuingia ligi kuu. Lakini wakati huo huo pia walikuwa wanacheza, anacheza kwenye timu ile ya under 17 ya taifa ile ya Gabon. Kwa hivyo huko nako pia alikwenda. Sasa kuanzia pale akaingia duniani, kwa maana kutoka Alliance, baada ya Alliance kushuka akaingia KMC, kutoka KMC akaingia Simba, na kutoka Simba akarudi Singida, kutoka Singida akacheza Yanga. Kwa hivyo Alliance Day mimi kwangu ni muhimu, na ndio maana nimekuja ili nije na mimi niwe sehemu ya watu ambao wanamkumbuka marehemu Bwire.
Ilikuchukua muda gani mpaka kutambua kwamba Israel Patrick Mwenda ana kipaji cha kucheza mpira?
Mpira kwetu ni vipaji. Mimi nimecheza mpira, nimecheza mpaka timu ya mkoa Mara, ilikuwa inaitwa Maji, tumechukua ubingwa. Kwa hivyo nyumbani kwetu kila mmoja, hata hawa watoto wadogo hawa ni wachezaji wa mpira. Sasa ilikuwa ni swala tu la nani anaibua na anaendeleza.
Shauku yako ni kumwona Mwenda anafikia viwango gani?
Kabla hajaingia Singida tulikuwa tunafikiri kwamba aende Cyprus, lakini mgogoro uliokuwepo kati yetu na Simba ikasababisha muda ukapita. Kwa hivyo tukawa tumekubali kwamba basi aje Singida, lakini lengo ni kwenda nchi za nje, kama umri bado utakuwa unaruhusu na kama wale ambao tutakuwa tunampeleka kwao watakuwa wanakubali.
Na mzee wangu Israel msimu uliopita alipitia kipindi anaondoka Simba, alipitia mgogoro kidogo na mpaka kwenda Singida. Wachezaji wengi wakipitia mambo kama hayo wanakuwa kama wanapotea, lakini tunaona Israel amekuja Yanga, amerudi kwenye form na anakwenda juu. Labda wewe kama mzazi ulikuwa muhimili gani katika kumjenga kuhakikisha kwamba atoki nje, aathiriki kisaikolojia na umemshape na ameendelea kuwa katika kiwango kile?
Mpira wa kulipwa Tanzania ni kitu kigeni. Kwa hivyo hata wachezaji wengi wao hawajui hata zile sheria zinazoongoza mpira. Lakini bahati nzuri mimi ninayo elimu. Na wakati namtoa tulikubaliana familia kwamba badala ya yeye aende high school au chuo kikuu aelekee kwenye mpira. Kwa hivyo kwa lazima sasa sisi pia tuanze kuchimba kujua sheria na taratibu za mpira wa kulipwa. Ndio maana tukawa tunamsupport hata ule mgogoro wa Simba sitaki kuzungumzia, lakini ulikuja ukaisha vizuri na mpaka sasa yuko comfortable. Migogoro ya namna ile inafanya mtu kisaikolojia anaweza ka drop. Na kipindi yuko Simba kulikuwa na mgogoro mwingine tena wa uwanjani wa Nama ambao kila mtu anaujua, lakini sasa alivyotoka na akaanza kuwa free sasa kucheza mpira, kila Mtanzania anaona jinsi gani ambavyo anaonyesha kipaji chake.
Asante sana.